Ile sherehe iliyokuwa imesubiriwa kwa hamu katika himaya yetu hii ya Tamba ya Mwenda na Vidasha. Naona ndio Mwenda na Vidasha kwa sasa ni mke na mme. Tamba hui. Tamba hui. Mnaweza kuendelea na ngoma.
Tolio manzi emaliza maliza wanje ndakugirante tolio manzi tolio manzi. Mke wangu,
Ndio mume wangu.
yaani nakwambia napokuwa nikiimba hii nyimbo najisikia faraja sana,
Kweli mume wangu.
kwa sababu ni nyimbo ambayo imetutoa mbali sisi kama mashujaa. Kipindi hicho unapoona ile eneo hili hapa ni eneo la mpaka kati ya himaya ya Tamba na himaya ya Sunta. Hapa ilipigwa vita kubwa sana ya kugombania mpaka huu hapa. Mwisho wa siku ikaonekana kwamba suluhu sasa kwamba sasa tuweke mpaka huu hapa iwe ututenganishe kati yetu sisi watu wa Sunta na watu wa Tamba. Sasa sisi ndo tulikuwa mashujaa wapiganaji. Kwa hiyo tulikuwa tukishangiwa na vijana huku tunaimba nyimbo hapa. Tolio manzi maliza. Ilikuwa ni furaha kubwa sana mke wangu.
Ila mume wangu una roho mbaya.
Ndio. Kwa nini?
Hukuwahi kuniimbia hata siku moja.
Mke wangu, hizi nyimbo huwa ni za mashujaa peke yake. Hata mimi baada ya kufika ile eneo na kukumbuka lile tukio, ase nimesikia nafsi na nigusa kweli, nikasema acha niimbe kwanza hii nyimbo.
Basi sawa mume wangu, nimekuelewa.
Kweli. Tolio manzi maliza maliza wanje ndakugilante tolio manzi. Hiyo twende zetu mke wangu.
Sawa mume wangu.
Hapa tunaingia katika himaya ya Tamba. Tamba, Tamba. We nani?
Huu sio muda wa kunijua. Huu ni muda wa kuwajambisha.
We nani?
Mimi Chungu Cheusi nimekuja kuwasaidieni. Sasa mpo salama, mnaweza kwenda, mnaweza kwenda.
Dada.
Be kaka.
Ni miaka mingi sana dada huji kutuona katika himaya ya Sunta. Alafu dada nikupe hongera kusimamia harusi ya mpwa wangu hadi kukamilika mpaka leo hii kapata jiko. Hongera sana dada.
Asante sana kaka yangu. Pia tuongele wote.
Ndio. Kweli ni kweli dada.
Karibu sana kaka yangu.
Asante dada yangu.
Karibu sana nyumbani.
Asante.
Mjomba, karibu sana nyumbani.
Naam. Asante, asante mpwa.
Waswahili wanasema mjomba ni mama.
Usijali.
Na mimi niliposikia kwamba unakuja, moyo wangu ulipata furaha sana, sababu ni siku nyingi sana tangu nimetoka Sunta. Na pia nashukuru kwa kutuletea zawadi mimi pamoja na mke wangu Vidashi. Nakushukuru sana mjomba.
Usijali.
Mjomba, asante sana kwa zawadi.
Naam.
Miungu ya Chungu Cheusi ikulinde na kukusaidia.
Asante. Dada, huyu amenikumbusha kitu.
Be kaka.
Wakati tunakuja njiani mimi na mke wangu tulitokewa na watu wawili. Wale watu wawili akatokea mtu mwingine watatu tena. Wale watu wawili walikuwa ni watu wabaya kuja kutusaidia. Yule mtu akatuambia kama tuko salama tunaweza tukaondoka. Na yule mtu akajitambulisha kwa jina la Chungu Cheusi.
Chungu Cheusi?
Ndiyo.
Msiogope. Tumekuja kwa wema na tutaondoka kwa wema. Sozia. Fanya kichwa chetu.
Selina mwanangu amepona Kaka.
Amepona kabisa. Amepona.
Jamani.
Kwa sasa yupo salama.
Asante Chungu Cheusi. Asante sana Chungu Cheusi.
Yaani siamini kuona familia yangu leo hii kwa imekamilika vizuri. Yaani siamini kabisa.
Mimi mwenyewe baba na furaha sana. Sababu wadogo zangu walivyokuwa.
Balongeleje? Unavyopenda magimbi wewe.
Ni kweli baba, hivi bado yapo kweli?
Magimbi yapo ya kutosha.
Kaone kamesikia magimbi kamecheka.
Alafu na wewe ndizi kama zote.
Baba, hivi zipo kweli?
Ndizi zipo. Na hii yote inabidi tumshukuru Chungu Cheusi. Ndio kufanya yote haya. Tunashukuru sana miungu ya Chungu Cheusi.
Na tuzidi kumwamini.
Kwa kweli. Sasa inabidi uende kwenye shamba pale chini ya Mzee Chipombe pale shamba la mwisho pale. Uchimbe magimbi, utafute magimbi mazuri. Ulete.
Dogo amesikia magimbi amecheka.
Penda sana magimbi. Balongeleje.
Naam baba.
Nimekuwa nikukumbuka sana mwanangu. Lini nitakaa na watoto wangu nizungumze? Changamka sasa uende. Nyinyi kina nani?
Endeleeni kucheka na kufurahia, maana furaha yenu ni ya muda tu, maana siku zijazo zitakuwa ni za majuto, na mtajuta, na mtajuta.
Msifanye hivyo. Msitufanyie hivyo.
Mzee, ulisema mkombozi katika himaya yupo. Mbona hivi tena?
Yaani mwenyewe Nyarubu sielewi yani. Lakini haya ni ya kawaida. Naamini Chungu Cheusi ataendelea kusimama na sisi. Kutokana na hali hii mpaka wadogo zako wamefikia hivi, inabidi tumshukuru Chungu Cheusi.
Basi sawa. Inabidi tu tumwamini Chungu Cheusi mzee.
Ile miogo ya jana ulichimba wapi? Maana ilikuwa mitamu alafu iliva sana.
Nilichimba kwenye shamba la pale bondeni.
Mimi nilikuwa nataka na leo kaichimbe tena maana niliipenda sana.
Nasubiri jua likipoa poa nitateremkeko kule shambani nikanije nayo. Wewe jana ulifurahia kweli ile miogo?
Ndiyo. Kwani wewe hujaipenda?
Nilipenda.
Sozia mdogo wangu. Ukimaliza shughuli zako na kuomba mara moja hapa. Sasa mume wangu, shemeji yako ndio anataka kuja ili tuongee.
Wakati nilikuwa nimelala hadi nilikuwa nataka kusinzia.
Akitoka tutakaa tena bwana niko.
Dada, nimeitika.
Msikilize shemeji yako anataka kusema na wewe.
Shemeji yangu Sozia, kiukweli siku hizi tunashindwa kukuelewa, maana toka ulipozimia na kuzinduka tunashindwa kuyaelewa mambo yako. Umekuwa ni mtu mwenye miujiza mpaka marafiki zako hawaji kukuona. Inafika wakati tunakuwa na wasiwasi mkubwa, hata unapotoka unaenda kwenye shughuli zako za kawaida. Sasa tufahamishe.
Ni kweli mume wangu unayozungumza. Sozia mdogo wangu, hebu tueleze ni nini unachokifahamu?
Ni kweli shemeji na dada, mnachokisema ni ukweli. Ukweli ni kwamba